بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي واهد قلبي وسدد لساني بحق سيدنا محمد صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم. Alhamdulillah, tumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala kutuwafikia kukutana katika siku tukufu kama hii ya Jumaa katika nyumba yake tukufu, tukimkumbuka yeye Mola subhanahu wa ta'ala na tukitekeleza amri yake ya khutba pamoja na swala ya Jumaa. Tuomba Allah subhanahu wa ta'ala katika Jumaa tukufu kama hii, sehemu tukufu kama hii, Allah subhanahu wa ta'ala atujalie sote min almaqbulin. Tumuomba Allah subhanahu wa ta'ala asitutoe hapa isipokuwa tuwe tumesamehewa madhambi yetu, tumefutiwa mabaya yetu, tumetatuliwa matatizo yetu, na waliotangulia mbele ya haki ikiwemo jeneza ambayo iko hapa, Allah subhanahu wa ta'ala awarahamu, awajalie makazi yao katika barzakh iwe ni raudha min riyadhil janna, na wakifufuliwa wawe katika murafaka ya Saidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na sisi pamoja na wao birahmatika ya arhamar rahimin. Ikhwata al-iman, tuko katika mwezi wa pili wa mwaka wa hijra ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, mwezi wa Safar, ikiwa hii ni Jumaa ya kwanza. Mola subhanahu wa ta'ala ajalie pia mwezi huu ni mwezi wa kheri kwetu sisi, wa mafanikio, na mwezi uliokwisha Allah ajalie uwe umekwenda kushuhudia mazuri kwa Mola subhanahu wa ta'ala. Mabaya tuliyofanya Allah subhanahu wa ta'ala atusamehe. Ikhwata al-iman, Allah subhanahu wa ta'ala amemuumba binadamu kwa lengo la kumtii yeye Mola subhanahu wa ta'ala, na ili amtii yeye Mola subhanahu wa ta'ala, tabia ya binadamu alivyoumbwa, apenda kuona viigizo vyema, apenda kuona role models, apenda kuona mtu aige. Wingi wetu twapenda kuiga, na hii ndo umbile ya binadamu. Tumeumbwa, yani khuliqna ala hubbi taqlid, tumeumbwa twapenda kuiga, twapenda kufuata. Na Allah alivyojua ametuumba vile, akajalia katika jumla ya viumbe vyake aliowaumba, akajalia watu sampuli mbili. Sampuli ya kwanza watu maasumina, ambao kwamba ni ar-rusul wal anbiya, ambao kwamba hawafanyi madhambi na haimkiniki kwao madhambi. Allah subhanahu wa ta'ala amewahifadhi kutokamana na machafu na mabaya. Akajalia hawa ar-rusul wal anbiya kuwa ni mifano sisi twafaa kuwaiga wao. Ukitaka kuona njia ya salah, njia ya falah, njia ya fauz bil jannati wan naim, angalia wale wafuate. Akaweka baada ar-rusul wal anbiya ambao wamehifadhiwa na isma kuwa hawaingii kabisa katika makosa na madhambi, akajalia viumbe wengine wanaitwa as-salihin, ambao hawa ar-rusul wal anbiya wanaingia ndani ya salihin. As-salihin hawa akajalia katika wao kuwa amewahifadhi na madhambi, sio kuwa haiwezekani, lakini ye mwenyewe amewaweka mbali na machafu kama yale. Na ndio utaona katika Quran al-Karim kila nabii tofauti tofauti katika dua zao wakiomba tawaffani musliman wa alhiqni bisalihin. Nabii Ibrahim asema rabbi habli hukman waj'alni min as-salihin wa habli rabbi habli hukman waj'alni wa rabb waadkhilni fi salihin. Yani kwa ufupi kuwa manabii kadha na kadha wanaomba ya Rabbi, na mimi nijalie niingie katika waja wako wema hawa. Kwa hivyo Allah amefanya neema kubwa kutujalia katika sisi kuna watu ni qudwatun hasana, ni Yani mifano mizuri ambayo kwamba ukiwaangalia utaweza kuwafuata ukafika njia anayotakaye Mola Subhanahu wa Ta'ala. Vile vile Allah akaweka ndani ya Qur'ani na ndani ya hadithi mifano mibaya, sio kuwa uifuate bali uepuke. Akamtaja Firauni, akamtaja Namrud, akataja kadha na kadha katika ahlu sharri na Ibilisi mwanzo wao wote wakatajwa. Lengo nini? Jua hii ndo njia ya waliopotoka, kaa mbali nayo, shikamana na njia ya wale ambao kwamba nimewaongoza nikawajalia ni waja wema. Kwa hivyo kuna umuhimu sana Muislamu katika maisha yake kila muda baada ya muda kukumbuka waja wema. Kwa hivyo maudhui yetu ni umuhimu wa kuwakumbuka waja wema na kufungamana nao. Leo sisi tukumbuka mambo mingi tunaoyakumbuka yamefungamana na nani? Unayemkumbuka na kumsherehekea, awamsherehekea kwa sababu yeye analipi ambalo kwamba lamkurubisha kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo isal nafsak, yani dhikra man tuhyi, wewe wahuisha utajo wa nani? Na biman tartabit, umefungamana na nani katika maisha yako? Manhaj ni mbili, imma salah au talah. As-salah bis-sad wat-talah bit-ta, imma salihun wa imma talihun. فالصالح سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم سيد الصالحين، والطالح شيطان وأعوانه. Jiulize wewe umechagua njia gani? Kama tulivyosema katika khutba iliyopita, fariqun fil janna wa fariqun fis sa'ir. Na Allah kuonyesha kuwa kuna umuhimu wa wewe kuwakumbuka wema kwenye Qur'ani kadha na kadha qisas. Allah asema wa kullan naqussu alayka min anba'i rusuli ma nuthabbitu bihi fuadak. Aambiwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, twakutajia wewe anba'i rusul, habari za mitume waliokutangulia wewe ambao wewe ni bora kushinda wao. Bila shaka hawa mitume ambao kwamba mtume aelezwa ili viswa vao vimthibitishe moyo wake, Mtume Muhammad ni afdal minhum sallallahu alaihi wasallam. Lakin la yamna'u dhalika min ziyadatin fi tathbit, ikuwa haizuii kuwa wewe kumkumbuka ulomzidi katika wema, haikuzuii wewe kukusaidia katika kukupatia thabat zaidi. Akasema Allah subhanahu wa ta'ala, nahnu naqussu alayka ahsana alqasasi, sisi tukupatia wewe Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na ummati wako viswa bora, viswa vilofungamana na watu wema ambao kwamba ukivifuata na ukiiga yale mafunzo yao utakuwa katika ahlus salah wewe pia. Kwa hivyo Allah hakuweka katika Qur'ani viswas kadha na kadha. Soma katika Qur'ani katika suratul Kahfi asema innahum fityatun amanu nahnu naqussu alayka, asema Allah subhanahu wa ta'ala aliposema innahum fityatun amanu birabbihim wazidnahum huda, akaeleza ashabul kahfi kitu chao mpaka akaja Allah akataja mbwa wa ashabul kahfi, wa kalbuhum basitun dhira'aihi bilwasid, akataja mara kadhaa, thaminuhum kalbuhum, sabi'uhum, sadisuhum kalbuhum. Mbwa ametaja takriban mara nne, na huyu mbwa ilikuwa hakuna haja ya kutajwa, lakini ni kuonyesha man ta'allaqa bis-salihina wa man ta'allaqa bi ahli llahi hatta law kana hayawanan najisan naja bisababi taalluqihi bihim. Na huyu mbwa ndio hayawani pekee ambaye kwamba atakuwa katika janna. Mbwa katika madhhabi ya Shafi ni najis al-ain, mwili wake wote ni najis, lakini kwa sababu amekaa karibu na ahlu salah akajaliwa na yeye ni Qur'ani wasoma, kalbuhum kaf lam ba ha na mim, harfu tano, thawabu 50. Kwa nini? Kwa sababu amefungamana na watu wema. Suwar kadha na kadha, Suratu Luqman, Suratul Qasas, Suratu Maryam, sura nyingi ambazo kwamba Allah amezileta kwa majina ya manabii na sura nyingine majina mengine, lakini ndani yake visa vya manabii. Almaqsudu min tilka alqisas, malengo makubwa ni alihtida waliqtida, kuwa wewe kupata kuona njia ni ipi. Leo hakuna ikhtilafu hapa kuwa katika maisha lazima uwe na mwelekezaji, mentor wanaita lugha leo, wanaita kuna mentorship programs, mentorship.
Sisi leo tuna mentors katika shule, tuna mentors katika higher studies education, tuna mentors katika masala ya ndoa, tuna mentors katika biashara, sio? Utaambiwa huyu ndo mentor wangu. Tuna mentor katika kula, ama hatuna? Mtu ana coach wa diet wake, yani yeye kula kwake ana coach, anamguide vipi ataweza ku lose 10 kgs within 2-3 months. Iko ama hakuna? Mtu anaishi yeye ana coach imma physical ama ana app inamguide, ana application ambayo kwamba anaambia leo wewe umetembea kiasi fulani, leo wewe umefanya hivi, wafaa ufanye, yani application ama binadamu anamuongoza yeye, tena alipana pesa kwa ule coach kwa vipi wewe atampatia balance diet katika maisha yake. Hii balance diet inalinda nini? Kiwiliwili ambacho kwamba kitakwenda kuoza katika udongo wa ardhi, illa man rahima Allah. Hii roho yako nani mentor wake? Hadha ruh ambao kwamba ndio itakwenda kujibu maswali, man rabbuka, man nabiyuka, ma kitabuka, ma dinuka. Haya maswali hayatojibiwa na kiwiliwili chako, yatajibiwa na roho na moyo na imani ulionao wewe. Sasa ni nani ambaye kwamba anailea imani yako? Ni nani ambaye kwamba anaikuza imani yako? Anakuambia hapo ulipofanya sivyo, hapa ni hivi. Tuna makocha, wachezaji mpira, washindanaji mbio, kila mmoja ana mentor, hata wanasiasa wana godfather, wana huyu ndo anamwambia wewe, mara hii kura mara hii fanya hivi, fanya hivi, fanya hivi. Yani bil aql ayuha alikhwa, kullu majalatu alhaya tahtaju ila murshidin wa hadi illa at-tariq ila Allah subhanahu wa ta'ala. Yani kila kitu chahitaji mwelekezaji na mwalimu na mentor, isipokuwa kwenda kwa Mungu hakuna haja ya kuonyeshwa njia. Kwa hivyo hawa as-salihin tumewekewa na Allah kama ndio yani anjum, ndio nyota ambazo kwamba zatuambia pita hapa, pita hapa. Ukienda baharini ukisafiri huwa kuna taa za mulikwa, hapa ni shalo, hapa kuna majabali, hapa kuna kadha, hapa kuna kadha. Kwa hivyo as-salihin bimathabati sufunun najah, kuwa wewe man rakiba bihim wa man rakiba birakbihim naja, atakayepanda njia zao, atakayetembea katika nyayo zao atafaulu. La budda laka min shaykhin salih au akhun nasih wa illa la yastaqimu laka al-amr. Wasema ulama, la yatimu laka al-amr fi hadha at-tariq, ay at-tariq tariq as-sayr ila Allah subhanahu wa ta'ala, illa bi shaykhin salihin wa illa au bi akhin nasihin, shekhe ambaye kwamba akuongoza njia, ambaye kwamba wafungamana na yeye, ambaye kwamba akufungamanisha na aliokuwa kabla na yeye bisanadin muttasil ila sayyid al-isnad Sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam, akuonyesha njia ni kadha na kadha na kadha. Lakini leo kulluna ahmalna dhalik, wengi wetu tumepuza kufungamana na watu wema, na walbadilu, badali yake imekuja nini? Watoto wetu wafungamana na mipira na wachafu na waigizaji na wapotofu, kwa sababu usipompatia mtoto al-aslu salih istubdila dhalika al-asl bifar'un au bibatilin talih. Usipompatia mtu kitu cha sawa kisha ukamwambia fanyia kazi hichi, ukamwacha fi faraghin, shughila aqluhu wa qalbuhu bilbatil. Na hii ataalluq bisalihin wa bisiyarihim kando na katika Uislamu. Sisi tuko skuli tukisoma twafundishwa kuna walikuja mkoloni fulani, hawaiti mkoloni, wanaita explorers, sawa, sijui mtaalamu fulani, sijui alovumbua kitu fulani. Tunafundishwa mpaka tutolewe na safari tuende tufanye ziara katika sehemu zao, si walozikwa, sehemu walizopita, wacha walozikwa. Yani tutolewa sisi na gharama, twalipa na pesa, twapelekwa ziara kuzuru nini? Kuzuru sehemu alopita Vasco da Gama, ama sehemu sijui pila yake alipokuja Kenya huko amesimama. Sisemi ni makosa, nenda ukasome taarikhi, hakuna makosa, lakini ma balu tarikhuka, wewe tarikhi yako wewe ya Muislamu wako leo, wewe wajua Mathalan, mtu ambaye wacha tuseme safari hapa Mombasa, kuna Sheikh amezikwa pale Masjid Baruku, Sheikhul Islam Sheikh Abdurrahman As-Sagaf. Wangapi leo katika Mombasa wajua tarehe yake yule mwanachuoni? Wangapi wajua yule alipigana na walokuja hapa katika kutawala mpaka akafungwa, mpaka tarehe yake ilikuwa vipi? Wangapi wanajua tarehe yake? Iko kwenye syllabus yetu? La madrasa la skuli haiko, la madrasa la skuli. Yule kumjua na kumjua huyo alokuja tukasifiwa ni mtu mwema, lakini akafanya yani ukatili na mauaji sehemu zingine, lakini akafichwa. Leo tunaonyesha kuwa ni watu wema. Kumsoma yule na kumsoma huyu, man aula? Kumzuru yule na kumzuru huyu, man aula? Lakin al-li'b bit-tarikh wa itfa ar-rumuz ad-diniya, kuficha na kufisha na kuondoa tarehe ya Kiislamu asifungamane na mtu yote mwingine. Kwa hivyo ikiwa kweli tunataka salah, la budda lana min dhikrayatin lis-salihin tarbutuna bisiyarihim wa biakhbarihim, upate kujua haulai salihun. Moja katika ulama as-salaf Jaafar bin Salman asema, kuntu idha ahsastu fi qalbi qaswatan, nikihisi katika moyo wangu kususua, kuwa moyo umekuwa mgumu, sina khushu', asema ataitu Muhammad ibn Wasi', Muhammad ibn Wasi' imam min as-salaf, asema ataituhu fa yani ahya bi nishatan fil ibadati, nikienda kumwangalia tu uso wake ikawa inanizidisha mimi, yani napata chaja ya miaka ya kufanya ibada. Huna haja ya power bank. Yani ukwenda kumwangalia tunakwambia an-nadharu fi salihina ibada, kama vile an-nadharu fi al-mushaf ibada, kuangalia mshafu ni ibada. Ha? Kuangalia mwanachuoni ni ibada, kuangalia Kaaba ni ibada. Kwa hivyo, kwa sababu kullu man kana ru'yatuhu laka dhakkaraka billahi kana dhalika wasilatan lilibada walilwasaili hukmu almaqasid. Kila kitu ambacho kwamba nikifanya kitanikurubisha kwa Mungu kitachukua hukumu ya lengo. Kwa hivyo la budda lana, leo watoto wetu wanasoma nani? Habari zao wanazisoma ni Cinderella, ni Harry Potter. Hizi ndo habari watoto wetu wanasomeshwa leo. Wataka huyu mtoto aje amwige nani? Man tadhkuru min as-sahabati li auladika, man tadhkuru min ahli baiti rasulillahi li auladika wa banatika. Je, wamtajia Fatima binti Muhammad sallallahu alaihi wasallam? Wamtajia Aisha binti Abi Bakr radhiyallahu anha wa ardaha? Wamtajia Hafsa binti Umar? Wamtajia Khadija binti Khuwailid? Wamtajia nani? Ajua habari za nani? Ama ajua habari za mumathila fasika fajira kashifa ariya? Mtume asema kasiyatin ariyat la yarihna raihata aljanna, watu ambao kwamba wamewekwa mbali na harufu ya pepo. Wewe watoto wako wanaokumbuka wanasahau sayyidatu nisa ahli aljanna, hamtaji. Na hakadha kanu sahaba. As-sahaba walikuwa na taalluq na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na taalluq ile ilikuwa hawatosheki duniani, wakifikiria na kesho akhira watakuwa vipi. Moja katika sahaba radhiyallahu anhum ardah alimjia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akamwambia, ya Rasulullah, inna nakunu indaka, sisi tunakuwa kwako wewe, fanasma'u min kalamika, na hadha riwayatun bil ma'na, kuwa tuko na wewe twasikia maneno yako, nyoyo zetu zajaa imani. Tukiondoka tukienda kwa watoto wetu tunajisahau, tunaingia katika ghafla. Tukirudi tena twakusikia wewe, twapata imani tena, twapata himma tena. Asema nikiondoka nikawa na huzni na kufikiria, mimi leo niko na wewe, nikikutamani naja kukuona, nikiwa na shauq, ati fa andhuru ilaika ya Rasulullah, sallu ala rasulillah, nikikutamani naja kukuangalia. Akasema fanadhartu wa fakartu fil janna, nikafikiria peponi siku ya Kiyama. In kunta fil janna, ani afwan, in kuntu ana fil janna, mimi nikiwa peponi, kunta anta ma'an nabiyina, wewe utakuwa uko juu umeinuliwa pamoja na manabii, sitokuona. Wa in kuntu fin nar, na ikiwa niko motoni ndo kabisa sikuoni kabisa. Yani amwambia Mtume, hapa duniani na kutamani naja na kuona, Fil janna itakuwa vipi? Mimi siwezi kuishi bila wewe, kikutamani nitakuona wapi? Manake peponi daraja yako si kama yangu. Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam akanyamaza, hana la kumjibu, kwa sababu wama yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuha, khasatan fima yataallaqu bil barzakh wa bil ghaib. Mtume akanyamaza. Jibril akaja na wahyi akamwambia, waman yuti llaha war rasula faulaika ma'a alladhina an'ama Allahu alayhim minan nabiyyina was-siddiqina wash-shuhada'i was-salihina wa hasuna ulaika rafiqa. Akaambia yule ambaye kwamba atamtii Mola akamtii na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, basi hawa hata kama si manabii, siku ya Kiyama watakuwa pamoja na wale walioneemeshwa katika mitume, shuhadai, sadiqina, salihina, watakuwa pamoja na wao. Na kuwa pamoja na wao sio maana mtapata kila kitu sawa sawa. Mwaweza kuwa na mtu mko pamoja mahali, lakini akapa bahasha yake kando, bahasha, lakini kumuona utamuona. Kuwa pamoja katika daraja, katika sehemu, sio maana yake mko pamoja katika manzila na katika ata. Kwa hivyo akaambia faulaika ma'a alladhina an'ama Allahu alayhim minan nabiyyina was-siddiqina wash-shuhada'i was-salihin wa hasuna ulaika rafiqa. Na ikawa hakuna yani rifqa bora kushinda rifqa pamoja kuwa na watu kama hao. Allahumma ij'alna minhum. Mwingine katika sahaba Rabi'atul Aslami, ilipoteremka, ilikuwa masahaba wana tabia usiku mtume akilala sallallahu alaihi wasallam, wakikaa shababu min as-sahaba barobaro wakimlinda kama security guards, wakiwa wao wanalinda nyumba ya Mtume sallam. Allah akateremsha aya, wallahu ya'simuka minan nas, tosha, huna haja ya security wewe, Allah atakulinda. Ilipoteremka aya kama ile, mtume alitoka ule usiku, ambaye masahaba kila mmoja aende zake kwake, mimi Mungu atanilinda mwenyewe. Kila mmoja akaenda zake, akabaki huyu shabun umruhu 17 sana, kijana barobaro miaka 17. Angalia leo miaka 17 wa leo afikiria nini, na tumtaamal huyu kijana mawazo yake ni gani. Kijana hakuondoka, mtume ameingia ndani hakumuona. Mtume sallam alipoamka, kawaida yake kuamka usiku kuswali, atahitaji udhu. Akifungua mlango, ilikuwa hakuna mifereji ndani ya nyumba kama leo, ukiamka utaswali nyumbani kwako utatawadhi, ilikuwa utoke utafute maji yako wapi. Akiamka huyu Rabi'atul Aslamia amesimama na maji. Mtume akamwambia, si nimekuambia uende zako? Akamwambia, mimi sikubaki kwa lile uliosema mwanzo la kukulinda. Mimi sikulindi, Mungu anayekulinda, lakini mimi nimesema la'allaka tahtaju ila khidma, la'allaka tahtaju ila wudu'in, utahitaji maji ya kutawadhia, nikakuletea. Yani yuko qama fil khidma, amesimama kumtumikia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mtume alipoona hirs na pupa yake akamwambia, sal ya Rabi'a, uliza wataka nini? Salni, yani niombe wataka nini? Ofa hiyo. Leo mimi leo kiambiwa unasema nini? Imekuja ofa kutoka kwa mtu anaweza kukupatia unachotaka wewe, tuseme cha dunia na akhera. Akwambie salni, open check, sema wataka nini, utaomba nini? Utaomba. Isal nafsak wansif nafsak, jiulize na uwe mkweli. Kijana akamwambia Mtume, da'ni anzur, yani amhilni, nipe muda nifikirie, manake hii ni ofa kubwa, sije nikasema kitu kisha nikaja nikasema sitaki tena, nataka, manake ni one time offer, nipatie muda ya Rasulullah nifikirie. Akamwambia laka dhalik, nenda ufikirie. Kijana akafikiria akafikiria, nitake mke, nitake kazi, nitake uongozi, nitake pesa, nitake nini, nitake pepo, nitake nini? Angalia, kijana akarudi kwa Mtume sallam akamwambia, ya Rasulullah, as'aluka murafaqatuka fil janna. Sallu ala rasulillah. Hakumwambia as'aluka aljanna. Kwa nini hakusema as'aluka aljanna? Janna sio tunataka janna sisi, sio? Lakini akamwambia as'aluka murafaqataka fil janna, nataka kuwa na wewe katika pepo, wa illa laysa tilka jannatun li, ikiwa pepo siko na wewe, kwa hiyo si pepo, hakuna janna. Mtume Muhammad ndio jannatul janna. Sallu ala rasulillah. Sisi janna yetu ni janna, Na janna ya janna ni Sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na as-salihuna la yartaduna jannatan duna Sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Waja wema na sahaba hawataki janna lidhatiha, lakinnahum yuriduna aljanna lianna rasulullahi fiha sallallahu alaihi wasallam, wa illa laysat laha qima. Leo ukiambiwa janna iko hapa, mtume yuko pale, utakwenda wapi? Utakwenda kwenye hurul ain, utakwenda kwenye khamri ladhatan lisharibin. Utafuata njia gani? Mtume yuko hapa, janna iko hapa, utakwenda kwa nani? Sallallahu alaihi wasallam. Kijana akamwambia, as'aluka murafaqataka fil, mimi naomba niwe na wewe katika janna. Mtume akamwambia, hili ni kubwa, angalia kitu chengine. Na hii mtume alikuwa amwangalia kweli huyu yuko serious anachokitaka ama asema tu. Akamwambia, sitaki lengine, nataka hilo peke yake. As'aluka murafaqataka, mimi nataka kuwa na wewe katika pepo. Wa hasuna ulaika rafiqa. Mtume akamwambia, na hapa ni malhadh muhimu sana, tusiseme hapa kuwapenda watu wema, kuwakumbuka na kuwatembelea ukaona ni tosha. La budda laka min aljuhd, walladhina jahadu fina lanahdiyannahum subulana. Mtume akamwambia a'inni, huwa akamwambia huwa dhalika, huwa laka, utapata pepo na utakuwa na mimi, lakini a'inni ala dhalika bikathrati sujud. Na wewe fanya, jisaidie ili ufike daraja hiyo, fanya kidogo, fanya amal, kithirisha, manake fardhi usiwache. Sunna ukiambiwa kathra, manake ile asli ushafanya, kisha ongeza katika sunna qadra al-imkan, uwe wewe wajikurubisha na Mola Subhanahu wa Ta'ala, ndio siku ya kiyama upate kuwa na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hivyo ikhwat al-iman, katika matalib ama katika da'awat ambazo Waislamu leo twafaa tuombe sana ni murafaqatu rasulillahi fil janna. Usiombe tu pepo, omba Allahumma inni as'aluka ridhaka wal janna, ama omba Allahumma inni as'aluka murafaqata nabiyyika fil janna. Manake ukishakuwa na yeye utakuwa peponi bila shaka. Wewe omba tu Mungu akuweke na yeye, ukiwa na yeye utakuwa wapi? Mtume atakwenda kwingine. Lam tukhlaq aljanna illa lahu sallallahu alayhi wasallam, wala tuftahu abwabu aljanna illa lahu sallallahu alayhi wasallam. Mlango wa pepo haufunguliwi isipokuwa kwa ajili yake. Kwa hivyo fungamana na yeye duniani, na kufungamana na yeye lazima ufungamane na wema wengine. At-taalluq bis-salihin babun litaalluq bi sayyidi salihin Sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wa taalluq bi sayyidi salihin babun ila at-taalluq bi rabbi salihin Mola subhanahu wa ta'ala. Kufungamana na wema ni mlango, si kwa sababu yao, kwa sababu ya Mtume Muhammad sallam. Na mtume si kwa ajili yake, kwa ajili ya Mola aliomuumba huyu Mtume Muhammad sallam. Ndio utaona katika swala tutaswali sasa hivi atahiyatu, Mtume alipokwenda Mi'raj, alipozungumza na Mola wake alisema attahiyatu almubarakatu as-salawatu at-tayyibatu lillah. Alijibiwa nini? Hadra ilahiyya la budda min ad-dukhuli ilayha bidukhuli hadratin nabawiyya, assalamu alayka ayuha an-nabiy wa rahmatullahi. Ili uingie katika hadra ya Mola lazima, hauna budi upite katika hadra ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wa inna rasulillahi imamun fi ghairi miryatin, Mtume Muhammad sallam ndio imamu bila shaka katika kila hadra ambayo kwamba uko wewe, imamu wako ni Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allah akasema assalamu alayka ayuha nabiyyu, Mtume naye akasema ili ufike kwangu, assalamu alaina wa ala ibadillahi. Kwa hivyo thalathatu ashya: hubbu salihin والتعلق بهم والارتباط بهم. وهذا يوصلك إلى حب النبي صلى الله عليه وسلم سيد الصالحين والتعلق به والاقتداء والاهتداء به، وهذا باب موصل إلى حضرة الإله المولى سبحانه وتعالى. Kuwapenda waja wema na kuwakumbuka na kuwafuata na kuwaiga, huu ni mlango wa kupelekea wewe kumpenda Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na kumpenda mtume ni mlango wa kukupelekea kumpenda Allah subhanahu wa ta'ala. Na hii ni nasun ama ni Ni kaida Allah ameiasis ndani ya swala, wa ile ingekuwa hakuna kwenye swala kusema mambo haya yote, useme tu atahiyatu almubarakatu as-salatu lillah ashhadu an la ilaha illa Allah. Kwa nini assalamu alayka ayuha nabii wa rahmatullahi wa barakatuh alayka? Kwa nini assalamu alayna wa ala ibadillahi as-salihin? Fa idha kana haulai as-salihun yudhkaruna dakhila as-salawat al-khamsa kulla yawm, bali katika bidayatu sala, katika Fatiha ukisoma wasema nini wewe? Ihdina sirata almustaqim. Waomba kila siku, ya Rabbi niongoze njia iliyonyoka. Njia gani? Sirata alladhina an'amta alaihim. Man hum alladhina an'amta alaihim ya Allah? Ulaika alladhina an'ama Allahu alaihim minan nabiyina was-siddiqina wash-shuhada'i was-salihin. Sirata alladhina an'amta alaihim, ya Rabbi niongoze njia ya wale uliowaneemesha. Kina nani? Waman yuti llaha warasula faulaika maa alladhina an'ama Allahu alaihim. Kwa hivyo wewe swala yako mwanzo na mwisho ni watu wema na waja wema. Vipi katika maisha yako utaishi utaki kuwakumbuka watu hawa? Na usipowakumbuka utakumbuka wabaya. Mola subhanahu wa ta'ala ajalie tufungamane na watu wema. Allahumma arbutna bihim rabtan la yanhal. Allahumma arzuqna husna al-iqtida'i wal-ihtida'i bihim. Allahumma arzuqna husna al-mutaba'ata lahum wa birasulika sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.